Mambo vipi na habari za asubuhi, wewe ambaye siku zote unafuatilia Swahili Media. Leo Septemba 8, 2020, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa kwenye magazeti ya michezo ya Tanzania. Kubwa, kama bado hujasubscribe, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Nianze na gazeti la Mwana Sports. Mwanzo kabisa la gazeti hili wanaandika huyu Sarpong wape salam, Kisinda afunguka awashusha presha Yanga. Pembeni mwa gazeti hili beki Simba wawa lazima. Pembeni tena mwa gazeti hili Ustaz kuzikwa leo da, mdogo wa marehemu afunguka kilichotokea hadi kifo chake. Chini kidogo ya gazeti hili pia wanaonyesha picha ya Kalinyo huku wakiandika Zlatko afichua ishu ya Kalinyo. Boko hadi mseme po. Kama unavyofahamu bwana Boko anafunga sana sasa hivi, hivyo gazeti la Mwana Sport limeandika Boko hadi mseme po. Nyuma ya gazeti hili la Mwana Sport juu kabisa, Mahrez Laporte wakutwa na corona. Mastaa wawili hao wa Manchester City, Riyad Mahrez na Laporte wamepimwa na kukutwa na maambukizi ya COVID-19. Ndo hivyo, Abramovich hawauzi Tottenham mchezaji. Nyuma ya gazeti hili la Mwana Sport ndivyo ambavyo limeandikwa baada ya Abramovich kuulizia baadhi ya wachezaji pale Tottenham. Gazeti la Mtanzania ni nyuma la gazeti hili limeonyesha picha ya Lulu Diva huku wakiandika Lulu Diva Bell 9 wapata ajali, ukurasa wa 21. Habari hii utaipata kwenye gazeti hili la Mtanzania. Simba hakuna kulala. Kama unavyofahamu sasa hivi kipindi hiki cha michezo, kwa hivyo wanaandika kwamba Simba hakuna kulala. Ustaz hatunaye, wadau wa ndondi wa mlilia, gazeti hili la Mtanzania ndivyo ambavyo limeandika. Huku pembeni kidogo utaona hapa picha kwenye mchezo wa jana kati ya KMC uliowakutanisha dhidi ya vijana wa Mbeya City wagonga nyundo hawa wa huko mkoani Mbeya baada ya kukubali kichapo cha goli 4-0 siku ya jana. Gazeti la Habari Leo nyuma kuna habari za michezo. Kocha wa Mukura aachia ngazi, habari ukurasa wa 21. Watakiwa kujiandikisha Ngorongoro Race 2020, mambo mbio haya ukurasa wa 22. Sare ya mwibua kocha Yanga. Nyuma ya gazeti hili la Habari Leo, Simba yapeleka presha Yanga. Kama unavyofahamu mambo ya michezo haya, mambo yanaendelea kuwa moto. Gazeti la Mwananchi michezo, wadau wa netball wa mzika ana Kibira. Ligi kuu bara, Yanga bado, Simba ijiangalie. Nyuma ya gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Majira nyuma kuna habari za michezo. Hapa utaona picha ya Magufuli akimvalisha Diamond Platnumz kofia, na kumbuka kwamba hiyo kofia Diamond Platnumz ameweka sehemu ya kumbukumbu zake. Huku gazeti hili la Majira michezo, mashirikisho wadau wa ngumi kuendeleza aliyofanya Ustaz. Chini kidogo katikati ya gazeti hili la Majira, mechi ya kwanza, makocha Simba Yanga wafunguka, waweka mikakati imara, yajayo yanafurahisha. Chini kabisa ya gazeti hili, KMC waitenda Mbeya City, Kagera yashindwa kutamba. Gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Gazeti hili la nyuma ya gazeti hili kwenye upande wa michezo wameandika hapa sababu Kalinyo kukaa bench.
Unajua watu wanalalamika bwana kwamba Carlinhos kwa nini anazidi kukaa benchi wakati ni mchezaji ghali. Kocha wa Yanga Zlatko Krmpotić ameeleza kitendo cha kumweka benchi kiungo Kamo Carlinhos kutokana na kutokuwa fiti kucheza mechi za kiushindani. Chini kidogo, Ustaz aacha alama mchezo wa ngumi. Aliyekuwa rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini TPBO Yasin Abdalla Ustaz amefariki dunia jana asubuhi jijini Dar es Salaam, hivyo aacha alama mchezo wa ngumi. Kwa upande wa gazeti la Jamvi la Habari Sport, shirikisho la soka Misri waanza msako wa mataji yaliyoibiwa. Serena Williams azidi kung'ala US Open, juu kabisa la gazeti hili la Jamvi la Habari. CCM yafuatilia matibabu ya wasanii waliopata ajali. Mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Linze asema wanaendelea vizuri. Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kwamba kinafuatilia kwa ukaribu kwa kushirikiana na wasanii watatu ambao wamepata ajali ambao ni Lulu Diva, Belnaini pamoja na Bonge la Nyau ambao wamepata ajali siku ya jana wakitokea mkoani Iringa, lakini wameendelea kupata matibabu na wanaendelea vizuri. Zlatko Krmpotić wachezaji wake hawawezi kucheza dakika 90. Kuna lipi? Utaona kwenye gazeti hili la Jamvi la Sports. Mimi sina la ziada, na hayo ni magazeti ya siku ya leo Septemba 8, 2020, na hayo ndiyo ambayo yameandikwa kuhusiana na michezo. Nikuombe tu kwamba siku zote kuwa karibu nasi ili uendelee kupata vitu tofauti tofauti. Subscribe channel hii ili tuwe pamoja siku zote. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara, hii ni Swahili Media. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.